Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama ulirudi nyuma leo, jua kwamba hiyo ni ajenda ya shetani, sio ajenda yako, na unamuunga shetani mkono. Kama ulikuwa mwimbaji miaka 3 iliyopita na sasa huimbi, jua umerudi nyuma na umeshughulikiwa na hii ajenda. Ni vizuri ukasonga mbele ukajiunga na kwaya. Yaani shetani anatumia vitu ambavyo vinafikirika. Kwa mfano alipoenda kwa Ayubu. Kazi za shetani ni kuu ngapi? Mbili kama sio tatu. Moja anasema ni muuaji. Tatu, mbili anasema ni muongo. Sawa eh? Sawa. Tunakubaliana hivyo? Si Biblia inasema hivyo? Ni muuaji alafu ni nani? Ni muongo na ni baba wa huo. Sasa alipoenda kwa Ayubu, anamwambia Ayubu, anatengeneza matukio yanayomwelekea Ayubu kana kwamba matukio yale yanatoka kwa Mungu. Ndio maana moto unaokuja kuteketeza watoto wa Ayubu unatoka mbinguni, unashuka unawateketeza. Yaani anatengeneza mazingira ambayo Ayubu akifikiri anasema hili ni Mungu ndiyo amesababisha, sio shetani. Yeye akienda kwa shetani, kwa Mungu kule, anamwambia Mungu, wewe si unamlinda Ayubu kwa sababu Ayubu anakuabudu kwa sababu wewe unamlinda. Kwa hiyo usipomlinda tu Ayubu hata kuabudu. Kwa hiyo akija kwa Mungu anamsema Ayubu, akienda kwa Ayubu anamsema Mungu. Unaona Mungu wako anavyokufanyia, ndio anaua watoto wako namna hii, ndio ameua mali zako namna hii. Yaani yeye yuko hapo katikati, akija huku ni mzuri kwa huyu, akija huku anasema habari za yule, ni mnafiki au mumbea kwa lugha fulani hivi. Unanielewa eh? Mbona mmenyamaza kimya? Tunaelewana? Kwa hiyo ninasema ajenda ya pili kwamba anataka tusiende zaidi, tubaki tunacheza hapa hapa. Na hata ukiangalia wakati mwingine anagusa kila mtu, anagusa na kanisa zima linabaki linazunguka hapo na ajenda fulani zisizo na utatuzi wa kusonga mbele. Yaani ziko tu hapo, ni mijadala, baraza hili, kamati hii haijapitisha, hawa wanaitwa hawaji, hawa hivi. Hapa anashughulika wasiende zaidi, wabaki wamejadili, ibaki kwenye makaratasi. Hapo dhibitini, wasiende zaidi ya kwenye karatasi. Haleluya Bwana. Kwa hiyo kuanzia leo anza kugundua. Anza kugundua kama ni mwanakamati fulani, usikwamishe kazi ya Mungu ukifikiri ni kwa sababu ya kazi zako. Unamsaidia shetani vizuri sana kutimiliza ajenda zake za kwamba wabaki hapo hapo. Yaani mipango hii walioiandika kwenye karatasi, hakikisheni mnadhibiti, haifanyi matokeo ya kivitendo. Ibaki pale pale. Mwaka unapoisha unakuja unasema jamani, nilipanga vizuri lakini waliniangusha, hawakuja. Ajenda ya tatu, sura ya 10 mstari wa 8. Sura hiyo hiyo ya kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 10 mstari wa 8. Wa 8 mpaka wa 11.
Musa na Haruni na Haruni wakaletwa tena kwa Farao.
Musa Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao,
naye akamwambia, nenda mkamtukuze Bwana Mungu wenu.
Nendeni mkamtukuze Bwana Mungu wenu, maana ndio kelele yenu kubwa.
Lakini ni kina nani watakao kwenda?
Farao anauliza. Kumbuka tunapoongelea Farao tunaongelea mwakilishi wa shetani. Sawa eh? Katika kipindi hicho cha utawala wa Misri. Kwa shetani aliwakilishwa na mfalme Farao wa Misri. Kwa hiyo anamwambia Musa, mnataka kwenda ndio, niambie ni kina nani wanaokwenda huko kwenye kumwabudu Mungu wenu mlikotaka?
Anasema, Lakini ni akina nani watakaye kwenda?
Anasemaje?
Musa akajibu, tutakwenda na vijana.
Akasema, Musa akajibu, tutakwenda na vijana
Na wazee wetu,
Tunaenda na wazee wetu, tunaenda na wana wetu, binti zetu,
na wana wetu, binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu, na ng'ombe zetu,
hatuachi kondoo, ng'ombe,
na kuwa inatupasa
kwa kuwa inatupasa
kumfanyia Bwana sikukuu.
Kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Lakini akamwambia,
Farao akamwambia,
E Bwana, na awe pamoja nanyi.
Bwana na awe pamoja nanyi katika hicho ulichokisema.
Kama nilivyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni kwa kuwa
Angalieni. Kule alisema lakini, hapa anawaambia angalieni. Mtu akikwambia nenda hii safari lakini angalia, amekupa tahadhari au matisho fulani, hofu fulani, eh? Anawaambia angalieni nini?
Kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu.
Anasema nendeni, lakini angalieni kwa kuwa kuna uovu huko mbele yenu mnakoenda.
Sivyo, endeni ninyi mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndiyo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao.
Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Yaani Farao anachowaambia ni kwamba, utaenda kunisomea fungu la 24 baada ya hapo, litafute vizuri. Farao anawaambia mnataka kwenda na nani? Musa akaeleza hatuachi kivijana. Vijana maana yake amechukua wote. Lakini anasema wana wetu, maana yake wa kiume, binti zetu hatuachi, kondoo tunaondoka nazo, watu wazima tunaondoka nao, hapa habaki mtu maana yake. Farao alipoangalia, kumbuka shetani hutumia saikolojia zaidi. Anamkatisha tamaa, anamtisha, alafu anatoa kama vile anatoa ka option fulani hivi kazuri kawema, kwamba angalieni, lakini huko mbele kuna uovu, na hawa vijana wenu hawajawa tayari kukabiliana na mambo magumu ya uovu huko. Sasa ni bora ninyi watu wazima ndio muende, hawa vijana wafanye nini? Wabaki hapo. Yaani ukiangalia si kama kauli fulani njema inayowatakia mema, lakini kumbe yeye anajua walio na nguvu ya kutajirisha Misri sio wazee, ni nani? Na ndio leo vijana wengi wamechukuliwa, wamebaki Misri, wazee ndio wamebaki wanajadili lesson hapa. Vijana wengi ukiwaambia mambo ya kiroho unawakuta wako kwenye magrupu zaidi, kwenye mitandao zaidi, na kinachojadiliwa wala sio mambo ya kiroho, ni mijadala isiyohusiana na mambo ya kiroho. Ndio wako duniani zaidi, ndio wako vyuo vikuu, ndio wako wapi, wanatafuta degree, wanatafuta masters, ndio wako huko. Alafu wazee ndio wanahangaika ujenzi wa kanisa na chunyu. Jamani, kuuliza hapa wanaochangia hapa, tuseme magrupu magrupu magrupu, utashangaa wazee tu ndio wanaoshughulika. Vijana wanajiona kana kwamba hawana nafasi ya kushughulikia jambo hilo, si jambo lao. Hebu soma fungu la 24. Maana baada ya hapo aliwafukuza ili wasijadili sana kuhusu kwenda. Yeye ameshawapa angalizo, anawafukuza ili wasiendelee kutafakari.
Farao akamwita Musa.
Farao baada ya kuwafukuza, baadaye akaona mbona hizi kitu sijakaza sana. Akamuita tena Musa, anamwambia nini?
Na kumwambia, haya enendeni.
Haya nendeni.
Mkamtumikie Bwana.
Ndio.
Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe. Watoto wenu na hao waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima tupate utupe mkononi mwetu. Na labda nirudie tena 25. Musa akasema, lazima utupe mkononi mwetu na wanyama na dhabihu na sadaka za kuteketezwa ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu.
Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi. Haitasalia nyuma hata ukwato mmoja.
Ishia tu hapo. Musa akamhakikishia Farao. Unajua baada ya hapo aliona kama vile hapa sijakaza sana, hao watu wamekamatana sana na watoto wao. Sasa nini kingine ambacho kinatakiwa kibaki? Akasema kondoo zenu na nini zenu tena zibaki? Kondoo na nini? Mifugo yenu na kondoo na, yani ile rasilimali ambayo inaweza ikaleta fedha, wasiondoke nayo, waondoke watu kama watu. Wachezaji wa mpira wanasema mtu aende mpira ufanye nini? Hizo ndizo ajenda kuu tatu za shetani, anashughulika nazo, na ndio maana unaona hata hapa zinafanya kazi na tunasuguana katika hizo. Ukiita watu kuja kwenye kamati mbalimbali, kwenye mikutano mbalimbali ya kanisa, kwenye maombi, unashangaa wanaokuja ni tofauti na uliowafikiria. Lakini ajenda ni kwamba anashughulika na vijana wabaki kujenga utawala wa shetani. Anashughulika na fedha. Kama utaamua, yaani ukichukua kijana anakuja hana hela, hela zimebaki kule. Sasa Musa anachohangaika, anahangaika ukwato hata mmoja usibaki, kwa sababu kule tunakoenda kuna shughuli ya kutoa dhabihu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tunaondoka nazo na tunaondoka na watu wetu, hakuna ukwato hata nyayo moja inayobaki hapa, na hamna mtoto wala babu anayebaki hapa. Wote tunahitajika. Ndivyo ilivyo katika jioni ya leo, niwaambie, mali zetu na sisi wenyewe zinahitajika katika ufalme wa mbinguni. Shetani anachofanya kimoja wapo kibaki: nguvu kazi, rasilimali fedha. Anashughulika na hivyo vitu visije vikatekwa. Na ndio maana unaona utoaji unakuwa hafifu, kwa sababu zimekamatwa mahali fulani, zina kazi katika ulimwengu huu. Kila mtu hapa anayo hela, hata kama ni 200 sinaitwa nini? Lakini ukimwambia itoe, anakuambia nategemea kununua mboga jioni ya leo. Ina matumizi ya hapa. Shetani anachofanya isitoke ikaingia katika hazina, maana ikishaingia kwenye hazina itashughulika na ufalme wa Mungu, na yeye hataki ufalme wa Mungu ujengwe, anataka ufalme wake ujengwe kupitia sisi Israeli. Ingawa ameturuhusu kuwa Waadventista wa Sabato, lakini anashughulika na fedha, anashughulika na nguvu kazi, vijana. Haleluya. Kwa hiyo angalia vizuri watoto wako, hakikisha unasema kauli ya Musa kwamba hapa habaki mtoto hata mmoja, wa kike wala wa kiume, hakuna mali inayobaki, zote tulizisalimishe kwa ufalme wa mbinguni. Tukizazisalimisha kwa ufalme wa mbinguni, na sisi wenyewe tutakwenda huko kwenye huo ufalme wa nini? Wa mbinguni. Kwa jioni ya leo, angalia sana shetani anavyoshughulika na sisi. Wakati mwingi tumeshindwa kutafakari juu ya vita vinavyoendelea. Tumekuwa tukishughulika na matokeo ya vita yanayoonekana katika maisha yetu. Yaani ninapokutukana rafiki yangu, usishughulike na yale matusi niliyokutukana. Wewe elewa hilo ni pambano ambalo linatakiwa kunitoa mimi katika msimamo wa kwenda katika ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Sasa usishughulike na haya. Haya yameshatolewa tayari, matusi yameshasemwa tayari. Hata ukishughulika kwamba ukapewa fidia, utakuwa sana umejiondoa wewe kwenye msimamo wako wa uzima wa milele, kwa sababu unashughulika na maana mtafikishana mahakamani. Shughulika na kumwambia Mungu, ninahitaji kurithi uzima wa nini? Wa milele. Mimi na watoto wangu, mimi na fedha zangu. Ukiona fedha ambazo hazijasalimishwa kwa Yesu, huwa hazitolewi zaka na sadaka. Hizo zinajenga ufalme mwingine. Nakumbuka Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo kuwepo. Kwa hiyo jioni ya leo niwatie moyo ya kwamba tuko kwenye pambano ambalo halitakoma mpaka Yesu atakapokuja.
Na wewe usifikiri kwamba kuna siku utaimba hosana ukiwa hapa duniani. Bado utakutana na makubwa zaidi ya hayo uliyokutana nayo. Cha kujua ni kwamba niko vitani, na nikisha kuwa vitani, kujeruhiwa ni lazima, kuondoka sina kiungo ni lazima, kulala njaa ni muhimu, kulala porini ni sawasawa. Yaani kusikia mabomu yakilia karibu hapa na kunijeruhi, hiyo sio shida, maana niko vitani. Mnanielewa jamani? Unapojiunga na kanisa hili la Waadventista wa Sabato, umejiunga na jeshi la watu wa Mungu ambao vita yao wanaendesha na majeshi ya shetani. Sasa mbaya zaidi, Paulo anasema ni vita ambavyo sio vya damu na nyama, ni vya falme na falme na ulimwengu wa giza, ambao wewe bila macho ya Yesu huoni. Kwa hiyo watu wa Mungu niwatie moyo, tunahitaji kwenda mbinguni, lakini mwenzetu ana ajenda za kutuzuia. Moja, anasema wasikae sana, wasiende mbali. Mbili, anasema wasikae zaidi hapo, wasiende zaidi, waishie tu hapo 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 karibu karibu. Tatu, anasema ni akina nani wanaotaka kwenda. Anataka kujua ni kina nani wanaotaka kwenda, ashughulike nao. Anajua wazee hata wakienda hawawezi kufanya kazi kubwa ya kubomoa ufalme wake. Vijana ndio wenye nguvu na ndio ameshughulika nayo. Unaposikia kitu kinaitwa sayansi na teknolojia, sijui mitandao na nini, ni ajenda ya kumkamata kijana abaki katika himaya ya shetani. Sasa sisi tuibadilishe, tuitumie mitandao katika kumpambana na shetani. Haleluya. Haleluya. Yaani unapoingia kwenye mtandao usiingie kama umeenda nyumbani. Ingia kama vile umetekwa tayari na adui, lakini humo humo kwenye kutekwa utazijua siri za adui. Haleluya. Haleluya. Usifanye mitandao kama ni ya kwako, umeuzoea kama wa kwako. Hizo ni nyenzo ambazo hatujui zilianzishwa kwa nini. Sasa sisi tumezipata, na tukizipata tuzitumie vizuri ili yeye apate hasara kwa kuanzisha mitandao akifikiri anatukamata, kumbe sisi ndio tutaifanyia kazi vizuri. Si umewahi kukuta mtu anakuja na panga anataka kukukata, alafu unamnyuka mtama, alafu unachukua ile panga ndio unamshughulikia naye? Hamjawahi kuona? Hamjawahi kuona? Nataka kusema mnaishi mbinguni nyie, hamna mapigano kama hayo. Kwa hiyo tufanye bidii, kila mmoja asimame imara, kila mmoja ajue yuko vitani. Lakini yoyote yule anaweza kutumiwa na shetani katika kupambana na wewe. Yoyote yule, baba yako, mama yako, mke wako, mume wako, binti yako, sijui ndugu yako, mshiriki mwenzako, mchungaji wako, mwinjilisi wako, yoyote yule, ili mradi ameruhusu shetani amtumie. Ndio maana hata Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma nani? Shetani, ukikwazo kwangu. Lakini Petro ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Lakini Yesu aliona haya mawazo yanayotoka kwa Petro sio mawazo ya Petro. Haya mawazo na hizi kauli anazozitoa Petro ni za shetani. Kwa hiyo Petro ameruhusu shetani amtumie. Ukiona mtu anakuondoa kwenye mstari na ni mshiriki mwenzako, wewe muone shetani ndani ya huyo mtu, ndio utajua umuhimu wa Yesu anaposema muombee adui. Bwana awabariki katika jioni ya leo. Na huu ndio mwisho wa somo letu. Tutasimama tuombe, alafu uongozi utachukua nafasi yake katika jioni hii kutangaza mambo mbalimbali. Tusimame tuweze kuomba.